Naam, kisha akasema washdud wa kun ala ad-dahri mi'wanan lidhi amalin yarju nadaka fa innal hurra mi'wanu. Na kuwa katika hii dunia, wa kun ala ad-dahri, na kuwa wewe katika hii dunia mi'wanan lidhi amalin, kuwa wewe ni msaada katika hii dunia kwa yule mwenye matarajio kwako wewe, anayetarajia msaada wako, basi kuwa wewe ni msaada kwake. Yarju nadaka, anatarajia msaada wako. Fa innal hurra mi'wanu, kwa sababu watu wa kheri, fa innal khaira sawa. Alhurr hapo haina maana kwamba mtu aliyekuwa huru muungwana. Alhurr hapo ina maana ya mtu wa kheri, mtu bora. Kwa hakika mtu mbora, mi'wanu ni mwenye kuwasaidia watu. Sawa. Kwa hiyo wakun ala dahri mi'wanan lidhi amalin yarju nadaka fa innal hurra mi'wanu. Wakun ala dahri mi'wanan lidhi amalin, na kuwa wewe katika huu ulimwengu, katika hii dunia ni msaada kwa wale wenye matarajio ya kusaidiwa. Yarju nadaka, wale wanaotarajia msaada wako, baba yako, mama yako, wazee wako, ndugu zako, hao wote wanatarajia msaada wako. Marafiki zako, jamaa zako wa karibu, wote wanatarajia msaada wako, kwa sababu maumbile ya wanadamu yalivyoumbwa, wanadamu wanaishi kwa kusaidiana na kwa kutegemeana. Sawa sawa. Ndio maana leo tunaishi, kuna watu wanamiliki, wana maduka, kuna watu hawana maduka. Sio? Mwenye duka anamtegemea asiye na duka aende akanunue dukani kwake, na ambaye hana duka anategemea kile anachokitaka akipate kwa mwenye duka. Kwa hiyo watu wanaishi kwa kutegemeana. Sawa? Lakini ingekuwa watu wote wana maduka leo hapa Konde, kila mtu ana duka lake, ingekuwaje? Ha? Au kila mtu ana gari yake hapa, hakuna gari za abiria, kungekuwaje? Lakini Allah alivyoweka maisha, watu wanaishi kwa kutegemeana na kwa kusaidiana. Sawa? Ndio maana kuna magari ya abiria, kisha kuna hao abiria wenyewe. Sio? Kisha magari huharibika, kuna garage, kuna mafundi. Kwa hiyo utaona watu wanaishi kwa kutegemeana. Kwa hivyo huu kutegemeana sasa ndio kusaidiana kunapatikana humo humo ndani yake. Kwa hiyo wewe sasa kuwa ni msaada kwa wale wanaotarajia msaada kwako, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya watu wema, watu wabora, tabia yao wao ni kusaidiana. Sawa sawa. Wa kun ala ad-dahri mi'wanan lidhi amalin yarju nadaka fa innal hurra mi'wan. Kwa usiwe msusuavu kwa watu, kila siku bwana ataka asaidiwe yeye tu. Na hii ipo katika nafsi zetu. Wanadamu tuna tabia ya kuchoka katika kusaidia. Mtu anaweza ukamfuata katika jambo, wakati mwingine ni jambo la jamii, si jambo la mtu binafsi, pengine jambo la jamii. Sasa tutasaidia mangapi bwana? Kila kitu sisi tu, wengine hamuwaoni. Sawa? Hivi ndo wanadamu walivyo, nafsi za watu zilivyo. Lakini mtu hatakiwi kuchoka, atakiwa asaidie hivyo hivyo, kwa sababu manufaa yake ni makubwa, na kile anachokitoa mtu ndio chake, atakachokibakisha anaachia tu warithi wake waje wagombane baada yake. Kisha akasema washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman, shikamana vizuri, washdud yadayka, na kaza mikono yako, bihablillahi, kwa kamba ya Allah, mu'tasiman, hali ya kuwa ni mwenye kushikamana na hiyo kamba ya Allah. Na kamba ya Allah ni dini ya Uislamu, na wengine wanasema ni Qur'an, na wengine wanasema ni Sunna. Ala kulli hali kwamba hivyo vyote maana yake ni moja, ni ikhtilafu tanawu' la ikhtilafi tadad. Kwa hiyo kaza mikono yako kwa kamba ya Allah, hali ya kuwa ni mwenye kushikamana na kamba hiyo. Fa innahu ruknu, kwa sababu hiyo kamba ya Allah ndiyo nguzo iliyokuwa madhubuti ya kuiegemea. In khanatka arkanu, ikiwa nguzo nyingine zitakufanyia khiana, ikiwa watu wengine watakufanyia khiana, watakuacha, watakutenga, wewe shikamana na kamba ya Allah tabaraka wa taala. Na hii ni kawaida, haki inapokuja sehemu Wale watakaoikubali haki watu wote watawatenga. Amekuja na dini mpya. Mtume aliambiwa hivyo, huyu amekuja na mambo mapya, amekuja na yale ambayo yanakwenda kinyume na dini za wazee wetu, amekhalifu wazee huyu. Sawa? Kwa hiyo mtu yoyote atakapofanya da'wa ya haki lazima yatamkuta mfano wa yaliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atasemwa, atatukanwa, atatengwa, atafanywa kila maudhi. Kwa hiyo anachotakiwa kushikamana nacho ni nini? Ni kamba ya Allah tabaraka wa taala. Sawa sawa. Kisha akasema man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi, na mwenye kumcha Allah basi huyo husifiwa mwisho wake, mwisho wake huwa ni mzuri. Wayakfihi sharra man azzu wa man hanu, na humtosheleza yeye Allah, humkinga yeye Allah kutokana na shari za wale wenye nguvu na wale madhaifu. Sawa? Mwenye kumcha Allah, Allah humkinga kutokana na shari za viumbe wake, sawa sawa wana nguvu au ni madhaifu. Kisha akasema man istaana bighairi llahi fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa khudhlanu, na mtu yoyote mwenye kutaka msaada kwa asiye kuwa Allah katika mambo yake, man istaana bighairi llahi fi talabin, na mwenye kutaka msaada katika mambo yake kwa asiye kuwa Allah. Mtu akapatwa na matatizo akakimbilia kwa waganga, akakimbilia kwenye mizimu, akakimbilia kwa wazee huko, kwa mashaitani, kwa watu wazima huko, sikusudia watu wazima wazee hawa, kwa maana watu wengine husema watu wazima wakawa wanakusudia mashaitani, si ndio Sheikh Abdallah? Kwa hiyo akawa mtu amepatwa na matatizo, ameumwa kidogo, akaona hapa huyu itakuwa fulani huyu, kwa sababu juzi aliniambia atanionesha, kwa hiyo kashaanza kunionesha huyu, kwa hiyo hata na mimi sasa niandae kinga na mimi nitamuonesha. Kwa watu sawashindana kwenda kwa waganga kufanya ushirikina. Baada ya kumtegemea Allah kupona, akawa mtu yuaenda kwa washirikina, au mtu hajapata mtoto akaona njia rahisi ya kukimbilia kupata mtoto ni kwa waganga. Mtu huyo manistaana bighairi llahi fi talabin, mwenye kutaka msaada kwa asiye kuwa Allah katika haja zake na shida zake, fa inna nasirahu, hakika mwenye kumnusuru yeye ajizun wa khidlanu, hakika chenye kumnusuru yeye ni ajizun, ni kitu chenye kushindwa, ni kitu dhaif, wa khidlanu, na ni chenye kumtelekeza yeye, chenye kumwacha na matatizo yake hivyo hivyo, au kikamtia kwenye matatizo zaidi. Sawa? Kwa hiyo mtu akipatwa na shida na matatizo anatakiwa amuelekee Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda haraka haraka kidogo. Man kana lilkhairi manna'an falaysa lahu ala alhaqiqati ikhwanun wa akhdanu, yoyote yule ambaye ni bakhili kwenye kheri, kwenye mambo ya kheri. Man kana lilkhairi manna'an, mtu yoyote ambaye anazuia kutoa katika mambo ya kheri, ni bakhili katika mambo ya kheri, falaisa lahu ala alhaqiqati, kiuhakika kabisa mtu huyu hana yeye ikhwanun wa akhdanu, hana ndugu wala hana rafiki. Mtu bakhili, kawaida ya majitu mabakhili huwa hawana ndugu wala hawana rafiki, ni wao tu. Akiona ndugu, anaona akikaa na ndugu atatoa mali yake, ndugu ataumwa, itabidi nitoe mali kwa ajili ya kwenda kutibiwa, atakuwa na shughuli, toe mali kwa ajili ya kusaidia katika shughuli yake. Au rafiki. Kwa hiyo mtu anajitenga, yuko peke yake. Ni nini? Ubakhili alionao. Kwa hiyo man kana lilkhairi manna'an, mtu yoyote ambaye ni bakhili katika mambo ya khairi, falaisa lahu ala alhaqiqati ikhwanun wa akhdanu, kiuhakika kabisa mtu huyo hana yeye ndugu wala marafiki. Swali saa ngapi? Saa mbili kamili? Saa mbili kamili? Haya basi, ngoja tukamilishe hizi beti mbili hapa. Kisha akasema man jada bil mali mala an-nasu qatibatan ilayhi wal malu lil insani fattanu. Lakini yule kinyume chake sasa, man jada bil mali, mwenye kufanya ukarimu katika mali yake, akawa ni sakha, anatoa, Katika kila kheri yeye yupo mbele mbele kutoa mali yake. Mala nnasu qatibatan ilayhi, watu wote humili kwake, watu wote watamili kwake, watampenda, watamsema vizuri, watakadha. Sawa. Walmalu lilinsani fattanu, na hii mali kwa mwanadamu ni fitna, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, innama amwalukum wa auladukum fitna. Sawa, mali zenu hizi na watoto wenu ni fitna. Sawa sawa. Kwa hiyo man jada bil mali mala nnasu qatibatan, mwenye kufanya ukarimu katika mali yake watu wote watamili kwake yeye. Mala nnasu qatibatan ilayhi wal malu lilinsani fattanu, na mali kwa mwanadamu ni yenye fitna. Man salama nnasu yaslam min ghawailihim, na mwenye kuwasalimisha watu, kwa maana mwenye kuamiliana na watu kwa amani na usalama, kwa upole na uzuri, mwenye kuamiliana na watu katika hali hiyo, yaslam min ghawailihim, atasalimika kutokana na chuki zao na uadui wao. Mwenye kuamiliana na watu vizuri atasalimika kutokana na uadui wa watu. Waasha wa huwa qarirul aini jadhlanu, na ataishi akiwa ametulizana kabisa. Sawa, wajadhlanu kwa maana farhan, mwenye furaha. Sawa, man salama an-nasa yaslam min ghawailihim, mwenye kuishi na watu vizuri, hawafanyii maudhi, hawafanyii yanayowakera, yeye anaishi na watu vizuri kabisa kwa mapenzi na huruma na kusaidiana. Yaslam min ghawailihim, atasalimika kutokana na uadui wao, kutokana na uadui wa wale watu wanaoishi nao vizuri. Waasha wa huwa qarirul aini jadhlanu, na ataishi akiwa ana utulivu kabisa, tena mwenye furaha kutokana na yale anayoyapata kutoka kwa watu katika mapenzi na huruma na kusaidiana katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kutokana na muda tutasimamia hapa, tutaendelea kesho insha Allahu taala, na tutakuwa tunasoma haraka haraka mpaka ikifika siku ya Jumatatu tuwe tumemaliza, au Jumanne insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.